Mtazamaji wa A Digital pamoja na msikilizaji wa 92.9 bwana, nimebahatika kukutana na Malkia Leila Rashid, roho ya kwake mzee Yusuf mwenyewe, mama wa wengi, dada mfanyabiashara, hana baya, hajarogwa, sio shida zake. Salamu alaykum Malkia.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Safi.
Mashaallah, kwanza umependeza.
Asante, nashukuru.
Kwanza namba nianze kwa kuvalisha nani siku ya leo, usiku wa raha za pwani?
Nimevalishwa na Singano, fundi Singano anaitwa.
Singano. Anko wangu mwenyewe Magomeni.
Magomeni pale Azam Ice Cream pale.
Okay. Sawa, Malkia, hii ni season yako ya tatu kwenye hii raha za pwani ambayo imeandaliwa na Dija Mwanamboka. Unajisikiaje bado kuwepo katika hii season, bado unaendelea kurotate?
Mimi najisikia raha na bado ninaendelea kuwepo, maanake nipo katikati ya watu wakubwa. Yaani nimehisi furaha sana. Nafurahi sana.
Okay. Nikurudishe nyuma kidogo katika season ya kwanza, baada ya kuambiwa Malkia tunakuwepo live kabisa katika raha za pwani, kwa sababu katika Malkia wengi hao ni wakongwe, mama zako ambao umekutana nao, ulijisikiaje katika kundi, katika safu na umo katika safu na wa mama zako katika uimbaji wa taarabu katika raha za pwani?
Nilijisikia vizuri, pia nilijisikia na mimi nimeanza kuwa mkubwa.
Okay. Na labda tukianza tu kidogo kuelezea Jahazi, sasa tumeona ipo kimya baada ya kutoa nyimbo zenu tofauti tofauti, na kama sijakosea wimbo wako wa mwisho ulikuwa Hakuna Jipya, kama sijakosea. Yes, yote ndio yale yale kama sijakosea. Jahazi sasa hivi ipo kimya, labda kuna kitu gani ambacho kimetokea Jahazi? Hatusikii nyimbo zingine mpya baada ya mzee kurudi mjini, mzee karudi mjini tena na tena, lakini hatuzisikii nyimbo mpya. Tumemiss wapi? Hii imekaaje wewe kama Malkia sasa?
Nyimbo zipo, ni swala la muda tu, lakini nyimbo ziko tayari na tutaachia muda si mrefu na uzinduzi pia utakuwepo.
Video. Sasa naona sasa hivi mnatoa audio, video hatuzioni, mara tuliona pia ndio yale yale, tuliona full dose.
Video mbona zipo? Video si unaingia YouTube unatizama. Kwa hiyo video zipo YouTube zote za nyimbo zile mpya zilizopita zote zipo.
Okay. Malkia unazungumzaje? Hivi lazima kwenye red carpet hii bwana, lazima nimuulize kila msanii wa taarabu hili swali. Unazungumzaje sasa hivi swala la viingilio vinywaji kwa sasa hivi ambao wanapiga watu viingilio vinywaji, kwa sababu tunasema mziki wa taarabu umeshuka, hadhi hakuna. Wengine tulisema baada ya mzee kuondoka naye kaondoka na taarabu yake. Hii kwanza imekaaje? Maana mpaka umetabasamu. Hii imekaaje? Na ukweli ndani yake kwamba mzee alivyoondoka na taarabu imeondoka.
Sijui maana yake usitake kunifungisha hapa. Siwezi, sijui, sitaki kusema hapo, sitaki kusema kitu. Maana yake sije nikaonekana wenyewe watu wa mjini wanasema no comment.
No comment, anasema ndio. No comment. Unalizungumzaje sasa hili swala la viingilio vinywaji?
Ndo tuko tunapambana nalo. Inshallah Mwenyezi Mungu ataleta wepesi, itakuwa kama mwanzo, hakuna kilichokuwa.
Leo tutaje nini? Wimbo wako wa kwanza kabisa, yani umefikia kwamba naanza nao ili niwaamshe watu. Unajua huko ndani kunaendelea vitu vya moto. Wimbo wako wa kwanza kabisa ambao umesema na waitu kwamba nikipanda pale stejini kuimbia watu, tupe akapela kidogo.
Si.
Usinifanyie hivyo ndugu wangu.
Ngoja, sisemi kwa sababu si tumepangiwa, sio kama show zingine zinazotokea unapanda unaimba hivi.
Ndio. Okay.
Sisi tumepangiwa na mwenyewe mwenye show kwamba nyimbo yangu ya kwanza sina uhakika kama nitaamsha au vipi, lakini nyimbo yangu ya kwanza itakuwa Binadamu Kazi.
Ubinadamu kazi. Kwa ajili gani ubinadamu kazi?
Nafikiri mwenyewe alochagua, sijui nisemeje, lakini labda anaupenda. Kazi kazi ubinadamu kazi, shughuli shughuli ubinadamu shughuli, kauli ya Mola sila nzito, alipangalo alishindikana. Sijui mwenyewe kawaza nini, lakini hiyo ndio nyimbo yangu ya kwanza itakuwa.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako wanaokutazama sasa hivi.
Mashabiki zangu nawaambia nawapenda sana jamani, mkae mkao wa kula, nyimbo zetu mpya Jahazi zinakuja. Asante.
Sawa, nikushukuru sana Malkia.
Okay, shukrani.
Asante.